أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya tena kwa ukarimu wake siku ya leo, darsa baada alfajri, katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Darsa yetu ya mwisho ndugu zangu, tulizungumza masala ya Al-Qur'anul Karim. Tulizungumza masala namna gani wema waliopita walivyojipangia nyakati maalumu za kuhitimisha Qur'ani. Tukasema kuna waliokuwa wakihitimisha kila mwezi khitma mbili, wengine mwezi khitma, wengine kila siku 10, wengine kila siku 8, wengine siku 7, wengine 6, wengine 5, wengine 4, wengine 3, wengine usiku na mchana, wengine ni masaa. Vile vile tukaeleza nyakati ambazo ni bora zaidi mtu asome Qur'an. Tukasema wakati bora ni ndani ya swala, lakini ikiwa ni nje ya swala wakati bora ni usiku. Na haya tuliyazungumza kwa urefu na tafasili zake. Leo ndugu zangu Waislamu, masala tutakayoanza nayo ni adabu za kuhitimisha Qur'an. Zamani Mwenyezi Mungu amekupa taufiki, umeisoma Qur'ani, sasa wahitimisha, waingia qul a'udhu au kwa ile juzu ya mwisho ile zile kuanzia amma na kushuka mpaka chini mpaka wafika qul a'udhu birabbin nas. Adabu yake ni nini katika kuhitimisha Qur'ani kama ile? Adabu yake ya kwanza, kuhitimisha Qur'ani ni vizuri uhitimishe ndani ya swala. Kama ambavyo tulisema Qur'ani ni bora uisome ndani ya swala, basi na wakati wa kuhitimisha pia ni vizuri na ni bora zaidi uihitimishe ndani ya swala. Namaanisha ile sura za mwisho mwisho zile, wakati wa hitimisha ni bora uwe waswali, halafu zile sura za mwisho mwisho ndio wazisoma, lakini ukiwa uko ndani ya swala. Lakini kwa mtu ambaye hataki kuhitimisha ndani ya swala, ataka kuhitimisha nje ya swala, basi bora zaidi ni ahitimishe mwanzo wa usiku au mwisho wa usiku. Na tulieleza juzi kwamba mwanzo wa usiku na mwisho wa usiku mtu akihitimisha ni kwa sababu kuna rehma, malaika humuombea rehma mtu kama yule. Tulisema ukihitimisha mathalan, huu ndio mwanzo wa mchana hivi sasa, ukihitimisha sasa Qur'ani Una nafasi ya kutakiwa rehma na malaika kuanzia sasa mpaka jioni. Na ukihitimisha Qur'ani baada al-maghribi, ndio mwanzo wa usiku, una nafasi ya kurehemewa na malaika mpaka alfajiri. Ukihitimisha Qur'ani baada al-asri, ina maana yale masaa yako ya kurehemewa na malaika umeyafanya dhiki. Takriban masaa mawili itakuwa muda wako wa kurehemewa na malaika umekwisha. Kwa hivyo wengi katika ulama wasema ni bora Qur'ani uhitimishe imma awwalul layli au uhitimishe awwalun nahar. Awwalul layli ni baada salati al-fajri, awwalun nahari ni baada salati al-fajri kama sasa, awwalul layli ni baada salati al-maghrib. Na miongoni mwa sunna za kuhitimisha Qur'ani, ile siku ambayo wahitimisha Qur'ani ni sunna ufunge, ila ikipambana na siku ambayo imekatazwa na sheria. Siku ambayo imekatazwa na sheria, kwa mfano siku za Eid hufai kufunga, Eidul Fitri, Eidul Adha hufai kufunga, na siku nyinginezo ambazo sheria imekataza mtu kufunga katika siku kama hizo. Lakini ikiwa ni siku yoyote ambayo kwamba haikukatazwa kisheria na siku hiyo ndio wahitimisha Qur'ani, ukijijua mimi kesho nitahitimisha Qur'ani, basi hiyo kesho itilie nia kabisa kuifunga, iwe khitma yako ya Qur'ani yapita hali ya kuwa uko ndani ya swaumu. Hili limetoka wapi? Hili limetoka kwa Talha ibn Musarrif na kutoka kwa Al-Musayyibi ibn Rafi', imetoka kwa Habib ibn Abi Thabit. Hawa wote ni watu wa Kufa. Hawa wote niliowataja ni katika maimamu wa Kufa na ni katika tabiina. Tabiina yani walimuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi, waliwaona waliomuona Mtume. Tabiina walimuona, waliwaona waliomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza ni Talha ibn Musarrif, wa pili ni Al-Musayyibi ibn Rafi', wa tatu ni Habib ibn Thabit. Hawa wote ni tabiina, hawakumuona Mtume, waliwaona masahaba, na wote hawa ni watu wa Kufa. Hawa wasema ni vizuri yule mtu anayehitimisha Qur'ani an yusbiha saiman fil yawmi alladhi yakhtimu fihi alqur'ana. Wanasema ni vizuri ile siku ambayo mtu yuhitimisha Qur'ani aamke hali ya kuwa ana swaumu. Kwa hivyo ndugu zangu, katika mambo ambayo ni mazuri kwa mwenye kuhitimisha Qur'ani ni kufunga siku ile. Tumesema sunna ya kwanza ni kuhitimisha Qur'ani ndani ya swala. Sunna ya pili ikiwa si ndani ya swala ni aihitimishe mwanzo wa usiku au mwanzo wa mchana. Lakini vile vile ni sunna ile siku anayohitimisha Qur'ani aamke hali ya kuwa anaswaumu. Katika mambo ambayo ulama wameyataja kwamba ni vizuri ukisikia mahali pahitimishwa Qur'ani, hata kama wewe hukushiriki katika kusoma Qur'ani ile, ni vizuri na wewe uende, kwa sababu mahali pale pana kheri. Tumesikia ala sabili mithal hapa kwetu Bamburi, tumesikia ndugu zetu Masjid Husaini wamesoma, kesho wahitimisha Qur'an. Taban hatukwenda sisi wala hatukushirikiana na wao, lakini maadamu tumesikia, ni vizuri tukiujua ule wakati na sisi tuache shughuli twende tukakae, ile Qur'ani yasomwa, zile rehma wakati za shuka, na sisi zitupate katika wale walioketi mahali pale. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumza maneno kuhusu swala ya Eid. Twajua sisi katika sheria, mwanamke akiwa katika damu yake haruhusiwi kuswali, na hata akiswali swala haiswihi, kwa sababu nahyi imefungamana na kile kitendo chenyewe cha swala. Nahyi wakati mwingine unaweza kukatazwa jambo, lakini ukilifanya lile jambo litaswihi na madhambi utapata. Wakati mwingine kuna mambo ukikatazwa huwa umekatazwa nafsi ya jambo lenyewe. Kwa mfano kama nilivyopiga mfano wa kufunga swala ya Eid, kufunga siku ya Eid, Watu waswali Eidul Fitri, wewe umeamka na somo yako, sio kwamba utapata thawabu za kufunga na upate madhambi ya kwamba hukutii amri ya kula. Hizo thawabu za kufunga hupati haswa, kwa sababu nahyi hapa wanasema ni mutaalliqun bidhati al-ibada. Kisha kuna nahyi ambao ni ghairu mutaalliqin bidhati al-ibada. Umekwenda ukaiba maji ukatawadhi, umekwenda ukaiba nguo ya mtu. Baadhi ya ulamai wasema hapa nahyi ni ghairu mutaalliqin bidhati al-ibada, kwamba swala yako imeswihi, lakini na kwamba una madhambi ya kwamba umeiba yako pale pale. Mwanamke akiwa katika damu yake, katazo lake ni mutaalliqun bidhati al-ibada, nafsi ya kuswali swala yake haikubaliwi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza nini kuhusu wanawake? Ikifika siku ya Idi watu huenda kuswali na mwanamke yuko katika damu yake. Kwanza kabisa, na haya niliyazungumza ndugu zangu katika darasa zetu za nyuma, tulisema ya kwamba swala ya Idi wakati wa Mtume iliswaliwa uwanjani na mara moja iliswaliwa msikitini kwa sababu kulikuwa na mvua. Na tukasema kama alivyosema Alimamu Nawawi katika Majmui, akasema ikiwa msikiti wa kundukia kwamba uwakusanya watu wengi, ni bora watu waswali wapi? Msikitini. Akapiga mifano akasema Alharamaini Sharifaini yaswaliwa ndani ya misikiti swalatul Idi. Ikiwa swala ya Idi yaswaliwa uwanjani, Mtume Muhammad azungumza kuhusu wanawake ambao siku ile wako katika damu zao. Mtume hadithi yasema amara alhuyadha bilkhuruji yawma al-Eid fayashhadna alkhaira wa da'wata almuslimin. Mtume aliwaamrisha wanawake walio katika ada yao siku ya Idi na wao watoke waende uwanjani. Wakati watu waswali swala ya Idi, wao wataketi tu waangalie, lakini na wao watashirikiana na Waislamu wengine katika dua, watashirikiana na Waislamu wengine katika kheri zinazopatikaniwa siku ile. Sasa ulamai wamefanya kiasi wakasema, ikiwa mwanamke haendi kuswali lakini ameamrishwa atoke akakae apate kheri zile, basi namna hiyo hiyo mtu kutoka akaenda mahali ambapo kwamba kwa hitimishwa Qur'ani, hata kama yeye hakushiriki katika kuisoma Qur'ani ile, zile kheri zinazoshuka mahali pale na yeye pia zitampata. Katika Musnad ya al-Imam ad-Darimi wamesema kuwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma alikuwa na vijana wake, alikuwa akiwaamrisha pale msikitini wafuatilie nani ambaye yukaribia kuhitimisha Qur'ani. Sasa wale vijana wake wakimsikia mtu asoma Qur'ani, huenda wakaketi wakamsikiliza mpaka wakimuona yuko mwisho mwisho ile Qur'ani, huenda wakamwambia Abdullah ibn Abbas. Wakimwambia Abdullah ibn Abbas, na yeye huenda akaketi ile siku akuhitimisha, na yeye huacha kazi zake akaenda akaketi karibu na yule bwana ambaye yuahitimisha Qur'ani, ili zile kheri zinazomshukia yule na yeye pia zimshukie. Al-Imamu Anas, Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba bwana Mtume Muhammad, Sayyiduna Anas ibn Malik, hadithi yasema kama ilivyo katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, ikifika ile siku ambayo yahitimisha Qur'ani, hahitimishi peke yake, huwaita wakeze, akawaita watoto wake wote wakakaa mahali pamoja, kisha yeye akaisoma Qur'ani akahitimisha, akaomba dua, na ilhali familia yake yote iko pamoja na yeye. Hizi zote ndugu zangu ni riwayat zinazoonyesha na kuthibitisha ya kuwa siku ya kuhitimisha Qur'ani kuna kheri ambazo kwamba humiminika. Ukisikia mahali pahitimishwa nenda, au kama ni wewe ndio unayehitimisha, kheri zile usizipate peke yako, Waite na familia yako, jamaa yako, mushirikiane katika kheri kama ile. Katika riwaya nyingine kutilia nguvu masala haya, Mujahid, na Mujahid ni katika tabiina, na Abdatu ibnu Abi Lubabata katika tabiina, walimtumania salamu mmoja katika watu wema waliopita wakati wahitimisha Qur'ani, wakamwambia twakutumia salamu hizi, ikiwa wataka kuhitimisha Qur'ani tuambie na sisi tuje, kwa sababu adduau yustajabu inda khatmil Qur'an, kwa sababu dua hujibiwa wakati mtu akiwa yuhitimisha Qur'an. Ala kulli hal, ndugu zangu, hizi ni baadhi tu ya adab ambazo mtu ni bora ashikamane nazo wakati akihitimisha Qur'an. Na ni vizuri mtu baada ya kuhitimisha Qur'ani aombe dua, ni vizuri na ni muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni muongozo mkubwa. Ile siku ambayo umeihitimisha Al-Qur'anul Karim umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna hadithi iliyomo katika Musnad ya Imam Ad-Darimi, hadithi iliyopokewa na Humaid al-A'raj kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qaraa al-Qur'ana, mwenye kusoma Qur'ani, thumma daa, kisha akaomba dua, amana ala duaihi 4000 malak. Mtume asema wanaoitikia amin ni malaika 4000. Ukisoma Qur'ani ukihitimisha, kisha ukaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Wakati waomba dua zile, wanaoitikia amin, malaika waliokuzunguka wote waitikia amin ni malaika 4000. Kwa hivyo ni vizuri siku mtu akihitimisha Qur'ani aombe dua, na kila dua ikiwa na maneno kidogo maana mengi ni bora zaidi. Kila dua ikiwa na maneno kidogo lakini maana yake ni mengi ni bora zaidi. Tutazipata wapi hizi dua zenye maneno kidogo maana mengi? Kwanza utazipata kwenye Qur'an. Dua yoyote iliyomo ndani ya Qur'ani maneno yake ni kidogo, maana yake ni mengi. Kwa mfano hii Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Hii Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Na mfano wa dua kama hizo, maneno yake ni madogo, lakini lau wataka kuyazungumza yomo ndani ya Rabbana taqabbal minna utakuta ni mengi. Tutazipata wapi dua sampuli hiyo? Tutazipata katika dua alizokuwa akiomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dua za Mtume zote, kila dua iliyothubutu kutoka kwa Mtume, ukiangalia utaona maneno yake ni madogo, maana yake ni mengi katika dua za Bwana Mtume Muhammad. Allahumma inni as'aluka 'ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maraddan ghaira mukhzin wala fadhih. Angalia haya maneno tu, ya Rabbi, nakuomba maisha mazuri, na kuomba kifo kizuri, naomba usinifedheheshe hapa duniani. Waionaje maneno madogo, lakini lau wataka kuyazungumza utayakuta yana maana mengi. Na mfano wa dua kama hizi ambazo mara nyingi huletwa katika kuhitimisha baada ya kuhitimisha Al-Qur'anul Karim. Na dua hizi waweza ukaziomba wakati wowote, lakini imependekezwa zaidi wakati ukihitimisha Qur'ani ni bora dua kama hizi uzilete. Dua hizi ambazo kwamba utazileta ndugu zangu ni bora zaidi, kila zikilemea akhira ni bora zaidi. Hauna makosa kujiombea duniani, lakini kila ukiomba mambo ya akhira ni bora zaidi. Na walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu awajaze kheri wenye kutuandikia misahafu, misahafu ya Kisuudi, misahafu ya India, misahafu ya kutoka Syria, Sham, na misahafu mingine. Ukiangalia kule mwisho utaona kuna adhiya mbalimbali za kwamba wameandika pale dua khatmi alquran, dua khatmi alquran. Yeye ukihitimisha Qur'ani omba dua hii. Na kila msahafu ukiangalia utakuta kuna dua sampuli zao. Ukishika misahafu ya Kisuudi, Dua zilizoko kule mbele, utakule mwisho wa msahafu utakuta dua sampuli nyingine. Kule mwisho ukiangalia utakuta dua zao walizoandika wao ni sampuli nyingine. Allahumma arhamni bilquran waj'alhu li imaman wa hudan wa rahma. Allahumma, kisha uendelee na zile dua. Allahumma, kama hii niliyoitoa, Allahumma inni as'aluka 'ishatan haniya wa miiko katika Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta, mpaka mwisho. Iko kadhalika katika dua hii katika misahafu ile ya Kisuudi na dua nyinginezo. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, kadhalika ni katika dua ambazo kwamba ziko na nyinginezo nyingi. Misahafu ya India ukiangalia ziko dua ukihitimisha Qur'ani, wao dua wanazozichukua mara nyingi ni zile Allahumma inni nakuomba bil kha'i kadhaa wa biswadi kadhaa wa bil aini kadhaa wa bishini kadhaa wa ya Rabbi nakuomba ikiwa katika kusoma kuna harufu nimeharibu nimefanya kadhaa. Utaziona zile dua. Lengo la watu kutuandikia dua zile, ndugu zangu Waislamu, ni kumjalia yule anayehitimisha Qur'ani asisumbuke kuja na dua ambazo pengine labda hazijui vizuri. Aweza pale pale akawa yuwasoma zile dua na yuwamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanasema ulama rahimahumullah, ni bora dua utakazoomba inda khatmi alquran zaidi ziwe zaelekeza mambo ya akhira. Wamuomba Mwenyezi Mungu akhira, wamuomba pepo, wamuomba kukinge na moto. Lakini pia ni bora dua utakazoomba uombe Waislamu, usijiombee peke yako. Ni bora dua utakazoomba ikiwa utawala ulionao ni utawala wa Kiislamu, basi uombe dua utawala ule. Mwenyezi Mungu awatengeze viongozi, awatengeze raia, awafikie viongozi kuwaongoza vizuri raia, awafikie raia kuwatii viongozi wao, awape takwa viongozi na wenye kuongozwa. Na mfano wa dua kama hizi mtu aombe baada ya kuhitimisha Al-Qur'anu Al-Karim. Lakini vile vile ndugu zangu, miongoni mwa muongozo wa ulama katika kuhitimisha Qur'ani wanasema baada tu ya kuhitimisha Qur'ani, ukishakuomba dua usiondoke mpaka uanze tena kusoma. Nishamaliza mimi qul a'udhu birabbin nas, nikaomba dua kama namna tulivyozungumza. Baada ya kuomba dua, wanasema ulama ni vizuri pale pale ulipoketi usiinuke ukasema nitaanza kesho kusoma tena juzuu nyingine. Pale pale ulipoketi anza kusoma tena, hata kama ni karatasi mbili, lakini tayari umeanza, kisha kesho ndio uendelee mbele. Mwongozo huu wameutoa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, khairul a'mali alhallu warruhla. Khairul a'mali alhallu warruhla. Na wengine wamesoma khairul a'mali alhallu warrihla, imma bidhammi rai au bikasri rai. Bora ya amali ni kushukia na kusafiri. Kushukia na kusafiri wamaanisha bora ya amali wamaliza na hapo hapo waanza kabisa, sio utaanza kesho. Katika riwaya nyingine Mtume akaulizwa, wama huma ya Rasulallah, ni zipi hizi mbili, alhallu warruhla au alhallu warrihla, ni ipi? Mtume akasema iftitahul Qur'ani wa khatmuhu, ni kule kuianza Qur'ani mpaka ni kuianza Qur'ani uihitimishe na uianze tena Qur'ani baada ya kuhitimisha. Huu kadhalika ndugu zangu ni katika mwongozo wa kuhitimisha Al-Qur'anul Karim. Wakati mwingine ndugu zangu, binadamu ni sisi, waweza ukajiwekea hizbu yako, waweza ukajiwekea mwenyewe, wataka uamke kila siku saa 9 uswali, usome Qur'ani, utoke uje msikitini. Kisha Ibilisi huja wakati mwingine akakutengezea ule usingizi ukauona mtamu daraja ya mwisho, mpaka alamu ikilia ukainukia ukaizima, kisha baadaye ukarejea tena ukavuta shiti. Ukija ukitahamaki ni adhana ya pili ya alfajiri au wakati ushakwisha, ile hizbu yako uliyojipangia hukuipata. Na ni mambo huwa hututokea, sote ni binadamu.
Je, mtu ikimtokea hivi, uzuri ni afanyeje? Ile hizbu yake ndiyo basi aiache, au ile hizbu yake ni muhimu aisome? Na kama ataisoma ni wakati gani mzuri zaidi kuisoma? Hadithi imo katika Sahihu Muslim, imepokewa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man nama an hizbihi min al-layli au an shay'in minhu faqara'ahu ma baina salati al-fajri wa salati adh-dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl. Mtume asema yoyote ambaye atashindwa na usingizi, hizbu yake impite, uradi wake, nitumie lugha ya uradi itakuwa ni haraka zaidi kufahamika, uradi wake umpite, asiweze kusoma uradi wake. Mtume asema alipoamka akaswali alfajiri, kuanzia alfajiri mpaka adhuhuri, si lazima iwe ni sasa hivi baada ya kuswali tu, lakini kuanzia baada salati alfajiri mpaka kabla salati dhuhuri, ule uradi wake akaurejelea hapa katikati, Mtume asema ataandikiwa thawabu kama kwamba uradi wake ameusoma usiku, kama kwamba ameusoma usiku uradi kama ule. Na mwajua nyinyi ndugu zangu kwamba wakati wa usiku ndio wakati bora, ndio wakati ambao rehema za Mwenyezi Mungu zateremka. Wakati ule ukifanya kheri yoyote thawabu zake huwa ni double. Sasa ikiwa mtu ameshindwa hizbu yake hakuifanya usiku, akataka kuifanya mchana, basi akaifanya baina ya alfajiri na kabla ya dhuhuri, ataandikiwa zile zile thawabu anazoandikiwa wakati akiwa iweifanya ibada ile usiku. Na hapa ndugu zangu Waislamu, na iyosuia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu, tusiacheni kuisoma Qur'an, hasa haswa kipindi hichi ambacho tuna nguvu zetu, kipindi hichi ambacho tuna nguvu zetu. Alhamdulillah, wengine mpaka leo twasoma vitabu, twasoma Qur'ani, hatujaanza kuvaa miwani. Kipindi hichi tuisome ni Qur'an. Wengine twaisoma Qur'ani mpaka tuvae miwani, alhamdulillah twaziona vizuri, tuisomeni Qur'ani. Kipindi hichi ambacho kwamba tukiziangalia twaziona vizuri na tunayo nafasi ya kuisoma, tuisomeni. Kwa nini nasema hivi kwamba tujilazimisheni kuanzia sasa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akikupa si lazima ubakie nacho mpaka ufe nacho. Haya macho Mwenyezi Mungu antupa tuonea. Wewe wafikiria kwa Mwenyezi Mungu lazima akupe macho mpaka ufe nayo hayo macho? Aweza akachukua saa yoyote, aweza akakuletea ugonjwa ukaanza waona giza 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 giza, ukitahamaki hauoni tena kitu. Si lazima Mwenyezi Mungu akikupa nguvu leo, nguvu hizo uendelee mpaka ufe nazo. Yaweza ikafika wakati huo msahafu kuushika matatizo. Lakini ndugu zangu, mwajua mtu mwenye ambaye ubarobaroni mwake, mtu ambaye alipokuwa na nguvu zake alikuwa akifanya, akifika wakati ikiwa hana nguvu ya kufanya, mwajua kwa Mwenyezi Mungu azungumza nini kuhusu mtu huyo? Someni Suratu Tin. Mwenyezi Mungu aliposema illa alladhina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghairu mamnun, nafikiri lugha kama hii, lahum ajrun ghairu mamnun, wana malipo yasiyokatika. Wenyewe ulamai wasema aya hii wana malipo yasiyokatika yamzungumza mtu ambaye mwenyewe amekulia, ana ada ya kufunga Alhamisi na Jumatatu mathalan. Ikifika wakati ikiwa hawezi tena kufunga, kila ikifika Alhamisi na Jumatatu yuandikiwa thawabu kwamba amefunga, kwa sababu lao angelikuwa ana nguvu zake angelikuwa yuwafunga. Mtu ambaye kwenye ubarobaro wake alikuwa akisoma Qur'ani kwa wingi, mwenye kila siku saa 10 usiku yasoma juzu yake moja mathalan, ikifika kipindi Mwenyezi Mungu ameiondosha nuru ya macho, haoni tena, kila ikifika ule wakati yeye Qur'ani hasomi, lakini ukifika ule wakati kuna malaika yamwandikia fulani bin fulani ashaisoma Qur'ani juzu yake, kwa sababu yakadiriwa ya kwamba lau angelikuwa nayo nuru ya macho angelisoma. Alipokuwa nayo si alisoma.
Kinachomfanya asisome sasa ni kwamba nuru ya macho hana tena. Kwa hivyo ndugu zangu, ili thawabu zetu ziwe ni za kuendelea, tujizoezesheni kujiwekea uradi wa mambo ya kheri kipindi ambacho tuna nguvu zetu. Siku nguvu zile zikija zikiondoka, tutakuwa tuna nafasi ya kuandikiwa thawabu kwa sababu tuliyafanya mambo yale wakati tukiwa na nguvu zetu. Na msishangae nikiyazungumza haya, kwa sababu hata ukisoma katika taarikhi za masahaba utawaona Mwenyezi Mungu aliwapa nuru za macho. Kwa mfano Abdullah ibn Abbas, sahaba mkubwa, hibrul umma, msome taarikhi yake, mwisho wa umri wake kana kafifan, alikuwa haoni mwisho wa umri wake. Lakini yale aliyoyafanya alipokuwa na nguvu zake, wakati yuona vizuri, Mwenyezi Mungu alijalia thawabu zake zikaendelea hata kipindi alipokuwa haoni. Basi Mwenyezi Mungu akikupa neema, hakuna mdhamana ya kwamba neema hii lazima uishi nayo mpaka ufe nayo. Nataka tukubaliane, Mwenyezi Mungu ana mipango yake ameipanga, haibadilishi kwa sababu ya maslahi yako. Haliwi hilo. Mzee wetu Mwenyezi Mungu amrehemu, Alwalid alikuwa akituambia Mwenyezi Mungu haangalii maslahi ya mtu, Mwenyezi Mungu angalia mipango yake. Kisha ukupiga mfano hukwambia waweza ukamuona barobaro kijana na nguvu zake miaka 35 36, ana watoto wadogo wadogo mathalan wanne, watoto wadogo. Watoto wale wamuangalia yeye riziki, wamuangalia yeye kusomeshwa. Watoto wale bado wataka ile huruma ya baba. Kisha huyo huyo Mwenyezi Mungu humuondosha duniani akafa. Wakati hapa kando kuna mtu ambaye sio amejukuu, ametukuu. Sio amejukuu, ametukuu. Yaani ukimwangalia umri ni miaka 90 na yuenda 100. Yaani ni mtu ambaye lau yuondoka duniani hakuna watu wanaomtegemea tena, bali ni yeye ndiye ambaye yuwategemea watu. Kisha Mwenyezi Mungu humwacha huyu ambaye watu hawamtegemei, humchukua huyu ambaye watu wamtegemea. Lau ni mimi au wewe kimaslahi utasemaje? Utasema aondoke yule ambaye watu hawamtegemei tena, alizaa akasomesha akamaliza, sasa amfika kipindi yeye mwenyewe hana kazi, ni watoto wake ndio wanaomwangalia. Mimi nitakwambia maslahi aondoke yule. Kwa Mwenyezi Mungu haangalii kwamba maslahi ni huyu. Kwa Mwenyezi Mungu kuna mpango ushapangwa. Huo mpango uliopangwa ndio utakavyokwenda, na miongoni mwa mpango wake aweza akamchukua huyu ambaye kwamba ana watoto wadogo wamtegemea, akamwacha yule ambaye kwamba hana anayemtegemea. Basi usiseme maadamu leo mimi naona tena vizuri kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu lazima akupe macho mpaka leo watembea kwa miguu yako. Usiseme kama mpango wa Mwenyezi Mungu ni wewe utembee. Hata kesho Mungu akitaka za kufanya kiwete, bora ni atake tu. Ikiwa ile mipango yake aliyopanga ni hiyo, basi hiyo kesho ikifika, kisha watu watasema mengi, maskini baridi, wengine ni hivi, wengine maskini ni kadhaa. Ndio ushakuwa kiwete. Ile mpango wa Mwenyezi Mungu ndio ushakuwa hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, tujizoezesheni kufanya mambo mazuri kwa sababu hizi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye aliyezimiliki. Kubakia kwetu na kuondoka kwetu hizi neema ni kutaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika muongozo wa Bwana Mtume, ndugu zangu, katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia ameihifadhi Qur'ani, basi ni vizuri ajitahidi Qur'ani ile airegelee mara kwa mara ili asisahau. Kwa sababu ndugu zangu, kama kuna kitu ambacho ukikihifadhi ni rahisi kukuponyoka, ukikiacha hakuna kama Qur'ani. Qur'ani ihifadhi yote, juzuu 30 zote zihifadhi. Kubakia kwenye memori yako na kwenye hifadhi yako zataka zirejelewe mara kwa mara. Ukiacha na Qur'ani itakuacha. Na ndiyo Mtume Muhammad katika hadithi iliyomo ndani ya Sahih al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad yasema, taahadu hadha al-Qur'ana, ichungeni hii Qur'ani, fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha. Mtume asema ichungeni Qur'ani kwa sababu naapa na Mola ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake, hii Qur'ani ni nyepesi zaidi kushoropoka kuliko ngamia katika kamba yake, kuliko ngamia katika landi yake. Yani ngamia kama hukumfunga ile kamba ni mwepesi sana kukukimbia, basi Qur'ani ni nyepesi zaidi kukukimbia ikiwa hukuitia kamba, na kamba ya Qur'ani ni kule kuirejelea mara kwa mara. Katika hadithi nyingine iliyomo vile vile katika Bukhari na Muslim iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Umar, Bwana Mtume Muhammad alayhi salam asema, innama mathalu sahibi alqur'ani kamathali al-ibli almu'aqqalati in ahada 'alayha amsakaha wa in atlaqaha dhahabat. Mtume asema mwenye Qur'ani mfano wake ni mfano wa mtu mwenye ngamia ambaye amefungwa. Ngamia yule akishika kamba yake, Mtume asema atakuwa amemzuia, akiachilia ile kamba, dhahabat, ngamia yule atakwenda. Kwa hivyo ni lazima mtu awe na muahada na Al-Qur'anul Karim. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imamu Abu Daud na al-Imamu Tirmidhi katika sunani zao, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, uridat alayya ujuru ummati hatta alqadhatu yukhrijuha ar-rajulu min almasjid. Mtume asema nimeonyeshwa malipo ya amali ya umma wangu, nimeonyeshwa malipo thawabu za amali za umma wangu, hatta alqadhatu yukhrijuha ar-rajulu min almasjid, mpaka kidhila. Kidhila ni ule uchafu mdogo ukiuona msikitini ukautoa. Yani mathalan hapa msikitini ukaona hichi kitu kidogo hichi chaitwa kidhila, kitu ambacho kama pengine mtu atakipuuza, wewe ukauona huu ni uchafu, ukakishika kile kitu ukakitoa nje. Mtume asema pia ameonyeshwa thawabu za mpaka kidhila ukikitoa msikitini. Kisha Mtume asema wa uridat alayya dhunubu ummati, na vile vile nimeonyeshwa madhambi ya umma wangu. Falam ara dhanban a'dhama min suratin min alqur'ani au ayatin utiyaha rajulun thumma nasiyaha. Mtume asema sikuona katika madhambi ya umma wangu, sikuona dhambi ambalo ni kubwa zaidi kuliko mtu Mwenyezi Mungu amemjalia, amempa Qur'ani, yani amehifadhi Qur'ani au amehifadhi aya kadhaa katika Qur'ani, thumma nasiyaha, kisha akazisahau. Mtume asema nimeona dhambi lake ni kubwa sana. Katika hadithi nyingine kumalizia darasa letu, imo katika Sunan ya Abi Daud na katika Musnad ya Imam Ad-Darimi, hadithi ya Sa'd ibn Ubada, Mtume asema man qaraa hadha al-Qur'ana thumma nasiyahu laqiya Allah ta'ala yawm al-qiyamati ajdhama. Mtume asema atakayehifadhi Qur'ani kisha akaisahau, siku ya Kiyama akifufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu atafufuliwa hali ya kuwa ni nusu, yeye mwenyewe ni nusu, ni ajdham, kwa sababu ameiacha Qur'ani. Ajdham ni munqati'ul baraka, kitu ambacho kwamba kimekatikiwa na baraka. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, ni bora na ni sunna kubwa tukisoma Qur'ani tuwe na tadabbur, na tukihifadhi Qur'ani hata kama ni baadhi ya ayat tuwe tukizifanyia murajaa wa mara kwa mara, ili tusisahau Qur'ani kama hii. Mwenyezi Mungu akituafikia siku yetu ya kesho katika darasa letu hili tutaendelea na masala haya ya kuisoma Qur'ani. Tutazungumza adabu za kusoma Qur'ani. Sasa mimi nataka nisome Qur'ani, kuna mambo ambayo ni adabu. Ule wakati washika msahafu, ni msahafu wataka kusoma, kuna adabu zake ndugu zangu. Hizi adabu za kusoma Qur'ani ni zipi? Masala ya mtu kusoma Qur'ani halafu alie. Kuna baadhi ya masheikh ukiwasikia mathalan kwenye CD zao utamwona mtu anasoma kullu nafsin dha'iqatul maut halafu yualia au yuwapatwa na shaki. Yale mambo, je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ayazungumza vipi masala yale? Kuna masala ya mtu amehifadhi Qur'ani. Mathalan mimi nimehifadhi Qur'ani ala sabili almithal, Nataka nisome, bora nitumie hifdhi au bora niangalie? Haya yote inshallah tutakuja kuyazungumza katika darasa yetu ya kesho, ikiwa Mwenyezi Mungu atatuamsha salama na atatupa hatua ya kuja kukutana hapa msikitini kwetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa haya tunayoyazungumza, atujalie tuwe wafuasi wa Qur'ani, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.